Huko Mwanza, serikali wilayani Misungwi imetoa muda wa wiki 3 kwa makampuni yanayojihusisha na uchimbaji wa madini kwa wilayani humo kulipa kodi na ushuru wa halmashauri. Mamlaka ya mapato TRA pamoja na wakala wa ukaguzi wa madini nchini TMA. Mkuu wa wilaya hiyo Juma Sweda amesema kuwa baada ya muda huo kumalizika ifikapo Aprili mosi mwaka huu, serikali itachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuyafutia leseni makampuni yatakayokuwa yamekaidi. Taarifa zaidi na Amicus Butunga.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mji wa Misungwi mkoani Mwanza wakielimishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari kufuatia wengi wao kutokuwa na elimu ya mlipa kodi.
Wafanyabiashara hasa wa wilaya Misungwi hawana uelewa mkubwa kuhusu masuala ya kodi zetu ambazo tunatoza.
Ifikapo tarehe 31 Machi ndio mwisho wa kufika TRA kulipa kodi bila adhabu kwa mwaka 2017.
Afisa mwandamizi wa huduma na elimu wa TRA kanda ya Ziwa, Rutofia Mtafya, amewahimiza wafanyabiashara kutunza kumbukumbu ya biashara zao ili kuepuka kutozwa kodi kubwa.
Sasa ni nini kinafanya wewe ufiche mauzo yako? Hata tukitunza vizuri kumbukumbu zetu inatosha hii kodi tunayolipa. Pengine tunaweza tusiongeze kodi tunayolipa, hata kodi inaweza ikapungua. Isipokuwa kitakachotusaidia ni kwamba manunuzi yenu mnayofanya mnadai risiti.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mji wa Misungwi wameshauri elimu ya mlipa kodi iwe endelevu.
Lakini kwa kupitia hizi semina watu tunajifunza na kuwa na uelewa wa kulipa kodi.
Mimi nilipokuwa nikifanya biashara nilikuwa sijui kwamba nitunze vipi kumbukumbu zangu, lakini kwa leo nimejifunza.
Mfano, huwa tunakatwa withholding tax ambao tunakatwa baada ya kufanya kazi na serikali. Kumbe ile huwa ni kodi ambayo tunaitanguliza.
Wafanyabiashara wa kijijini wapo wengi, na wakipata semina kama hii watalipa kodi kwa hiari.
Awali akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda amezitaka mamlaka zinazohusika na kodi pamoja na ushuru kuangazia ukwepaji wa kodi unaofanywa na makampuni ya madini.
Katika leseni zilizo nyingi mkoa wa Mwanza, Misungwi inaongoza katika wilaya, lakini hawalipi kodi. Lakini kule ndio kwenye fedha, tunapoteza fedha nyingi sana. Najiuliza kwa nini hatutilii maanani kule. Mwezi wa 4 inaanza operation. Sasa jiandaeni. Tukikuta mtu ashapewa leseni miaka 4 5 kule anachimba tu, hajalipa TMA, hajalipa TRA, tunafunga kule.
Sweda pia ameitaka TRA kuimarisha huduma zake wilayani Misungwi ili kuwaondolea wafanyabiashara adha ya kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kuzifuata huduma mjini Mwanza. Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.